Kiwango unachompaisha Mungu ndicho utaona anakupaisha. Halo? Kiwango unamuinua. Anasema rudia mstari, hawajaelewa Tanzania.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi,
Nami nikiinuliwa juu ya nchi,
nitawavuta wote kwangu.
Hivi kwake ni wapi? Kwake ni wapi? Hiyo biashara itaenda wapi? Hiyo familia itaenda wapi? Hiyo afya itaenda wapi? Huo uchumi utaenda wapi? Juu, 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 juu zaidi. Haya, andika hii pointi itakusaidia. Hakuna ambacho utakipata kwa Mungu ambacho hujakifanyia kazi. Hakuna utakachokipata kwa Mungu ambacho hujakifanyia kazi. Hakuna utakachokipata kwa Mungu ambacho hujakifanyia kazi. Umemuinua, naye atakuinua. Maana kukuinua, atabadilisha maisha yako, atabadilisha ile biashara, atabadilisha ule uchumi. You know what, uko chachi na maisha yako yako vile vile, na kwa sababu na wewe maisha yako ya kwenda kanisani yako vile vile. Yaani unakuja kanisani kama kiroba. Na Mungu amekupa mwili mwanangu, ukicheza hapa wewe, mashetani, mashetani. Yaani ningekuwa najua kucheza, asema mngekuwa mnani, yaani sijui mngenifanyaje. Yaani sijui shughuli. Unajua Daudi alikuwa anacheza lakini alikuwa hajui vizuri. Mwisho akaamua hata kuvua nguo. Liwalo na liwe.